Farahala litalabi alilmi wa taraka ahlahu, akasafiri litalabi alilmi, kwa lengo la kutafuta ilmu, wa taraka ahlahu wa watanahu, akaacha familia yake, watu wake, wa watanahu, na mji wake. Wasafara ila alhaji, na akasafiri kuelekea haji, hija. Wa baada alhaji, na baada ya kuhiji, dhahaba ila almadina, akaelekea kunako mji wa Madina. Waltaqa biulamaiha, na akakutana na wanawazuoni wake, wanawazuoni wa Madina. Haya ni dhamiri yarejea kwenye Madina, biulamai almadina. Fi almasjid an-nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khususan hasa hasa al-Sheikh Abdullah ibn Ibrahim. Alikutana na alazimiana na Sheikh Abdullah bin Ibrahim bin Saif. Wa kana imaman fil fiqh, na alikuwa ni imamu katika fiqhi, wa usulihi, na usuli za fiqhi, yani usulul fiqhi. Wa huwa min ahli Najdi, naye huyo shekhe ni katika watu wa Najdi, huko alikotokea shekhe, pande za Najdi. Min ahli almajma'ati fi Sadiri, min ahli almajma'a fi Sadiri, ni miongoni mwa watu wa mikutano. Majma'a hukusudiwa makanul ijtimaa, sehemu ambayo watu hukutana, kana kwamba hukusudiwa, wallahu a'lam, kwamba kama kutakuwa na watu wanakaa juu ya kujadili mambo, basi na huyu Sheikh Abdullah bin Ibrahim ni miongoni mwa wao, fi Sadir, katika mji huo. Wakadhalika ibnuhu, vivyo hivyo mtoto wake Ibrahim bin Abdullah, muallif kitabi Al-Adhb Al-Faid sharh Alfiyat Al-Faraid, mtoto wake Ibrahim. Kwa maana Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab alisoma kwa wote hawa wawili, Abdullah bin Ibrahim na mtoto wake Ibrahim bin Abdullah. والتقى كذلك بالمحدث الشيخ محمد حياة السندي، كذلك لكتانا محدث شيخ محمد حياة السندي، وأخذ منه إجازة، na akachukua kutoka kwake ijaza fi marwiyatihi, katika mapokezi yake. Alichukua ijaza, idhni ya kusoma au kusomesha marwiyat, mapokezi aliyopokea alimamu Sindi, akamuidhinisha. Ijaza ni idhni, akampa ijaza. Ukipenda anasema ni akampa shahada ambayo inathibitisha kwamba anafaa huyu kwa hilo, na sio lazima iwe shahada ya karatasi. Akampa ijaza, nimekuidhinisha kwamba nimekubali ilmu ulikuwa nayo na maarifa ulikuwa nayo na ufahamu wako juu ya haya yangu niliyopokea katika marwiyat, nimekupa ruksa na wewe unaweza ukaenda huko ukayasimulia. Tumeelewana hapo vizuri? Min kutubil hadithi, katika marwiyati zake au mapokezi yake kupokea katika vitabu vya hadithi. Nani kampa ijaza? Sheikh Muhammad Sindi. Thumma rajaa ila biladihi, kisha akarejea katika mji wake. Walam yaktaf bihadha, na ndio pale wanasema ahlul ilm, anayekwenda haji basi iwe miongoni mwa madhumuni yake ya kwenda haji au umra ni kwenda kukutana na ahlul ilmi, kwenda kukutana na ahlul ilmi. Kama una maswali yako kama umeandaa maswali ambayo labda yameshindikana kujibiwa mwakwenu kwa maarifa waliokuwa nayo wa mashekhe wa kwenu, ukaona uyapeleke kule upate ufumbuzi zaidi. Na haya wameyafanya as-salaf as-salih. Na nyinyi mnakumbuka ile hadithi ya Wale matabiina wawili waliotoka Iraqi wakaenda Makka imma kutekeleza faradhi ya haji au ibada ya umra. Wakaambizana kama huko tukifika tukampata yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tumuulize juu ya haya ambayo yapo huku kwetu. Itikadi hii iliyoanzishwa na baadhi ya watu huku kwetu wanaokataa qadari, wanaosema la qadara wal amru unuf. Wanasema fawfiqa lana Abdullah ibn Umar dakhilan almasjid. Kufika kule Allah akawapa taufiki, wakakutana na sahaba Abdullah ibn Umar akiwa anaingia msikitini, wakamweka katikati, wakamwambia ya Aba Abdirrahman, innahu qad dhahara qibalana nasun yataqaffaruna alilm wa yaquluna la qadar wal amru unuf. Ewe baba yake Abdurrahman, pande za kwetu wametokea watu wabobezi katika ilmu, wanasoma Qur'ani vizuri, lakini wanasema hakuna qadari na kwamba jambo Allah halielewi mpaka litokee. Wamekuja haj au umra, lakini wakatumia fursa ya ujio wao katika viunga vile vitukufu kukutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ndivyo alivyofanya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Walam yaktaf bihadha, na wala hakutosheka kwa hili, bal sara ila biladi al-Ahsa, bali alikwenda katika miji ya Ahsa fi sharqi biladi Najd, mashariki ya miji ya Najdi. Wa fiha al-ulamau min Hanabilatin wa Shafi'iyya, na katika miji ya Ahsa wako wanawazuoni wa madhehebu mbalimbali wakiwemo Mahanabila wa Shafi'iyya na Mashafi wa Malikiya wa Hanafiya. Wa akhadha anhum, na akachukua ilmu kutoka kwao, akachukua kwa Mahanabila, akachukua kutoka kwa Shafi'iyya, Malikiya, Hanafiya, hususan anil Hanabila, hasa hasa alichukua kutoka kwa wanawazuoni wa Kihambali. Wa minhum Muhammad ibn Fairuz, na miongoni mwao alikuwa ni Muhammad bin Fairuz wa Abdul Wahhab ibn Fairuz. Akhadha anhum alfiqha, alichukua kutoka kwa hawa wawili somo la fiqhi. Wa akhadha an Abdullah ibn Abd al-Latif al-Ahsai, pia akachukua ilmu kutoka kwa mwanazuoni Abdullah ibn Abd al-Latif al-Ahsai. Walam yaktaf bihadha, na hakutosheka pia na hili, bal dhahaba aidan ila al-Iraq ila al-Basra khasatan, bal kadhalika alielekea Iraqi khasa, alielekea Basra. وكانت آنذاك آهلة بالعلماء، وكانت na ilikuwa Basra anadhaka kipindi kile ahilatan bil ulama, imejaa wanawazuoni fil hadithi, wanawazuoni wa fani ya hadithi, wal fiqhi na fiqhi. Fa akhadha an ulamaiha, akachukua ilmu kutoka kwa wanawazuoni wake, hususan Sheikh Muhammad al-Majmu'i, kuchukua kutoka kwa Sheikh Muhammad al-Majmu'i wa ghairihi, na asiyekuwa yeye. Wakana fi kulli tanaqulatihi, na alikuwa katika kule kuhama kwake kote huko, tanaqulat, kuguragura, mara yuko hapa, mara kagura kenda kule, kahama kenda kule, tanaqulat. Idha dhafira bikitabin, anapokipata kitabu, min kutubi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, miongoni mwa vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wengine sema Taymiyyah bila shadda, wengine Taymiyyah. Wa min kutubi tilmidhihi, na miongoni mwa vitabu vya mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, nasakhahu biqalamihi, hukinakili hicho kitabu kwa kalamu yake, anaandika, anakiandika. Zama za zamani Photocopy utaipata wapi? Kwa hiyo unachukua wino wako, makaratasi yako uliyokwenda nao, unaandika. Nasakhahu biqalamihi, anakinakili hicho kitabu kama cha Ibn Taymiyyah au cha Ibn al-Qayyim, biqalamihi, kwa kalamu yake. Wanasakha kathiran min al-kutubi fi al-Ahsa, na alinakili vitabu vingi kule Ahsa, wa fi al-Basra, na Basra Iraqi. Fatajamma'at ladayhi majmu'atun 'azimatun min al-kutubi, vikakusanyika kwake majmua adhima, kundi au fungu kubwa la vitabu, likakusanyika kwake fungu kubwa la vitabu. Thumma innahu hamma bisafari ila biladi Sham. Ametoka wapi sasa hapo Iraqi, anaelekea Sham. Jinsi alivyozunguka katika njia ya kutafuta ilmu. Ameanza Makka na Madina, kadhalika al-Iraq, kadhalika ash-Sham. Thumma innahu, kisha hakika yeye huyo, hamma bisafari ila biladi Sham, aliazimia kusafiri kuelekea Sham, lima fiha min ahli alilmi, kwa sababu wamo ndani yake katika mji ule wa Sham wanawazuoni, hususan min alhanabila, hasa hasa mahambali, wa ahli alhadith, na wanawazuoni wa hadith. Walakinahu, lakini yeye Sheikh rahimahullah, baadama sara ilaiha shaqqa alayhi at-tariq, baadama sara ilaiha shaqqa alayhi at-tariq, baada yeye kuelekea kule alipata mashaka safarini, alipata mashaka kwa maana tabu katika safari yake. Tariq hapa ni njia kwa maana ya safari. Wa hasala alayhi ju'un wa atashun, na akapatwa na njaa na kiu. Wakada an yahlika fi tariq, na alikaribia afe njiani. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya, alikaribia afe njiani. Wa antum ta'lamuna al-imkanati fi dhalika al-waqti wa bu'd al-masafa, wa antum ta'lamuna al-imkanati fi dhalika al-waqt, na nyinyi mnafahamu al-imkanati fi dhalika al-waqt, yani akikusudia uwezesho la kukuwezesha kusafiri, njia za safari, huduma, yale ambayo yanakusaidia wewe kupiga hatua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, vipandwa hukusudiwa hapo, kadhalika huduma za kisafari, yote huingia kwenye imkanati. Wa bu'da almasafa, na umbali wa masafa. Nafahamu umbali wa masafa, na kipindi kile hakuna pikipiki wala bajaji, watu wanatembea kwa wanyama. Farajaa ila al-Basra, akarejea Basra, maana safari yake ilikatikilishia njiani. Waadala ani safari ila Sham, akageuza akarudi kutokamana na kuelekea Sham, akaivunja safari yake ya kuelekea Sham. Thumma rajaa ila Najd, kisha akarudi Najdi kwao huko. Baadama tasallaha bililmi, baada ya kuwa ameshajipamba kwa ilmu. Tasallaha ni silaha, maana yake ameshajikoki. Baadama tasallaha, baada ya kuwa ameshajiandaa bililmi, kwa ilmu, na ilmu kwake kawa mithili ya silaha. Sasa anakwenda kwenye kiwanja cha alqital, cha mapambano, kwa maana kiwanja cha da'wa. Na ilmu au da'wa ni jihad, da'wa ni jihad. Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, alafu la upumzike, au wasbir ala ma asabak. Kwa nini imekuja wasbir ala ma asabak?
Kwa sababu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar jihad, na kwenye jihadi unasibiwa katika mwili wako. Unaweza ukakatwa sikio, ukatobolewa kwenye tumbo. Ewe kijana wangu, anasema Luqmanul Hakim kumwambia mtoto wake alayhi salam, aqimi salata wa'mur bil ma'ruf, swali, kwa maana simamisha sala, amrisha mema, kataza mabaya, alafu uwe na subra juu ya yatakayokusibu. Kwa nini kamwambia hivi? Kwa sababu kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jihadi, utapatwa na madhila na matatizo. Kweli si kweli? Rasul sikapigwa mawe alayhi salatu wassalam, kapigwa mawe mpaka damu zachuruzika kwenye miguu yake, kwenye viatu vyake. Amekabwa kwenye Al-Kaaba ataka kuuawa. Akuja Abubakar anamtoa ile kabari, alafu anamwambia wala taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kwa hiyo kapatwa na madhila kadha wa kadha. Baadama tasallaha bililmi, baada ya kujikoki kiilmu, wa baadama hasala ala majmu'atin kabiratin natoa marbuto hapo. Wa baadama hasala ala majmu'atin kabiratin min alkutubi, na baada ya kupata fungu kubwa la vitabu, idafatan ila alkutubi allati kana inda ahlihi, ongezea vile vitabu vile alivyokuwa navyo kule kwao, wa inda ahli baladihi, kwa watu wa mji wake kule kwao. Thumma ittajaha ila ad-da'wa, kisha akaielekea da'wa, akaiendea kazi ya ulinganizi, wal islahi, na kutengeneza palipoharibika, wa nashri ilmi, na kueneza ilmu annafi' yenye manufaa. Walam yarda bi an yaskuta, na wala hakuridhia yeye kunyamaza, wayatruka an-nasa ala ma hum alayhi, na kuwaacha watu juu ya yale mambo waliokuwa nayo. Hakuridhia yeye kunyamaza kimya, kwa sababu anayenyamaza kimya kuto kuizungumzia haki, shaitanun akhras, ni shetani bubu. Asakitu anil haqi shaitanun akhras, anayenyamazia haki haizungumzi, shetani huyo bubu, shetani lisilosema. Wanatiqu bilbatil, na anayezungumza batili, shaitanun natiqun, ni shetani mzungumzaji. Haya amesema na baadhi salaf, asakitu anil haqi shaitanun akhras, والناطق بالباطل شيطان ناطق. ولم يرضى بأن يسكت، نولا كرذيا كنيمز كيميا، ويترك الناس على ما هم عليه، na kuacha watu kwa hali waliokuwa nayo. Na kufanya hivyo kuinyamazia batil, ndani yake kuna kuivunja haki miongoni mwa haki za Allah. Allah akakemea vikali anayenyamazia haki. Mnafahamu makemeo yake yaliyokuja katika sharia. Alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah. Si wananyamazia haki hao wanalaaniwa na Allah na wanalaaniwa na kila chenye kulaani. Wayal'anuhumul la'inun. Kwa nini wanalaaniwa hawa? Kwa sababu wameinyamazia haki. Na asemaje sahaba katika ile hadith? Wa amarani an aqula bil haqqi wa in kana murra, na ameniamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam niiseme haki hata kama itakuwa chungu. Wa amarani alla akhafa fillahi lawmata laim, na ameniamrisha nisiogope kwa ajili ya dini ya Allah lawama ya atakayelaumu.
Japo kuna misingi ipo. Yaani usikaelewa vibaya kwamba wewe kila sehemu wasimama tusema. Kuna sehemu hikma yake ni kunyamaza, na sehemu hikma yake ni kumwambia mtu mmoja tu. Tumeelewana vizuri hapo? Anasema wayatruka an-nasa ala ma hum alayhi bal arada an yantashira ilmuhu, bali alitaka ienee ilmu yake. Na ndio thamara ya ilmu, kuieneza matunda yake. Matunda ya ilmu ni kuieneza ilmu, na kadri unavyoieneza ilmu Allah anakuongezea, na ndivyo inavyokaa katika moyo. Wa yad'u ila Allah, na akataka kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kulingania kwa Allah kuna fawaida adhima. Ad-da'wa ila Allah fadila wa adhima. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, nani ambaye atakuwa na maneno mazuri sana? Nani ambaye atakuwa na njia iliyokuwa nzuri sana? Nani ambaye atakuwa na hali nzuri sana atakayemshinda au akamshinda yule ambaye analingania watu kwa Allah? Hakuna. Hii da'wa ni wadhifatu rusul, da'wa ila Allah ni wadhifatu rusul, ni kazi ya mitume bora kuliko kazi zote kwa ujumla wake. Wa yad'u ila Allah, akataka kuwalingania watu kwa Allah, bitaalimi aljahilin, kwa kuwafunza wasiojua. Naam, wa wa'dhi alghafilin, na kuwawaidhi walioghafilika, walmu'ridin, na waliotoa mgongo, wa mujadalati almubtilin, na kujadiliana na watu wa batili. Hiyo ndio da'wa ila Allah. Ndani yake kuna taalimu aljahil wa wa'dhu alghafil wa mujadalat almubtil. Haya yanapatikana kwenye da'wa ila Allah. Fanadhara fi mujtama'ihi, akauangalia ule mujtamai wake, kwa maana akaitazama jamii yake, mujtamaihi. Fawajada fihi min ash-sharri wash-shirki, akakuta shirki na shari zilizopo katika jamii yake, al-umura al-kathira, mambo mengi kabisa, kufru nyingi, shari nyingi. Fa akhadhathu al-ghayratu ala dinillah, akapatwa na ghera juu ya dini ya Allah tabarak wa taala, ghadhabu ikamjia, ghaira kwamba dini ya Allah inaharibiwa. Lakini wakati huo huo warahmatu lilmuslimin, na ikamjia huruma kuwahurumia wale Waislamu. Waraa annahu la yasauhu sukutu ala hadha alwad', na akaonelea kwamba haitomfaa yeye kunyamaza kimya, kuinyamazia hii hali, hadha alwad', kuinyamazia hii hali haitomfaa, akaona haitomfaa kunyamaza kimya. Ndipo pale muda gani anapata dhambi anayejua ni pale anapokuwa iko sehemu ambayo hawafahamu watu ila yeye, alafu akanyamaza kimya. Lakini kama anajua alafu jambo lipo wako wanaosema, anakuwa yule anayesema amesimamia fardhu kifaya, faradhi ya kutoshelezeana. Akipatikana wa kulisemea basi wewe hupati madhambi, lakini hayupo wa kulisemea lile, wewe upo umenyamaza kimya, anta athim, unapata madhambi, unapata madhambi. Wakana ulamau Najd, na walikuwa wanaozuoni wa mji wa Najdi milimani huko, Yu'nuna bilfiqhi wa hum fil aqidati ala aqidati almutakallimin, wanatilia umuhimu sana mambo ya kifiqhi. Wa hum fil aqida, lakini wao katika mambo ya kiitikadi, ala aqidati almutakallimin, wapo katika aqida ya wanafalsafa, watu wanaotanguliza rai zao na maono yao mbele ya nusus za kisharia. Min asha'iratin wa ghairihim, wakiwemo asha'ira na wasiokuwa wao. Laisa lahum inayatun biaqidati salaf, hawana inaya wala ihtimam, kujali juu ya nini? Juu ya aqida ya wema waliotangulia, hawana habari na aqida. Kama huwa fi Sham wa fi Misra wa ghairiha min al-aqtar, kama ambavyo ndivyo hali ilivyo Sham na Misri, wa ghairiha min al-aqtar, na sehemu nyinginezo katika miji. Wakanat al-aqidatu al-muntashiratu fiha hiya aqidatu al-ash'ira, na itikadi iliyokuwa imeenea maeneo hayo ni itikadi ya Ash'ira. مع ما عند كثير منهم من الإخلال بتوحيد الألوهية، مع ما عند كثير منهم، sambamba na yale yaliyopo mbele ya wengi wao, min al-ikhlali, katika dosari walizokuwa nazo, bitauhid al-uluhiyya, dosari katika tauhidi ya ibada. Tauhid al-uluhiyya ni tauhidi ya ibada. Maa ma inda kathiri minhum, sambamba na yale yaliyopo mbele ya wengi miongoni mwao, min al-ikhlali bitauhid al-uluhiyya, katika dosari walizokuwa nazo katika upande wa tauhid al-uluhiyya, ambayo ni tauhid al-ibada ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa matendo ya waja. Wa amma aqidatu salafi, amma aqida ya wema waliotangulia as-salafu salih, faqalla man yu'na biha, ni wachache ambao kwamba walikuwa wakiitilia umuhimu, wachache wale ambao walikuwa wakiitilia umuhimu aqidatu salaf. Wataghat ala alkathiri minhum alkhurafatu, na ukhurafi ukawa taghat, umepituka mipaka, ala alkathiri minhum, kwa wengi miongoni mwao, walbid'u, na bid'a ikawa imevuka, taghat, na lama taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Anasema walbid'u, na bid'a, washirku fil ibada, na ushirikina katika ibada, almutamathilu biibadati alqubur, ukiwa una yani shirki hiyo mutamathil, yani inafanyika, inajimithilisha, inasawirika biibadati alquburi, kuanzia kuabudu makaburi. Hadha min an-nahiyati al-ilmiyya, haya ni katika upande wa elimu, kwamba Najdi ilikuwa kwenye mazingira gani katika upande wa elimu. Ameyazungumzia haya kama walikuwepo wanawazuoni Najdi, lakini wanawazuoni wa Najdi sana walikuwa wakiwa wana ihtimamu katika masala ya kifiqhi. Hata huku kwetu ndio masala yalivyo. Mashekhe wetu wazee kadha, illa warahim Allah, wao sana ni masala ya kifiqhi, sio vitabu vya fiqhi kadha, lakini masala ya aqida hakuna. Unamwambia mtu aina Allah, Allah yuko wapi, anakustaajabu. Swali gani hilo? Huna maswali ya kuuliza, unauliza Allah yuko wapi, alafu itakufaa nini wewe? Ukishajua yuko wapi itakufaa nini wewe? Anaona kana kwamba ni swali halina maana kabisa. Wakati Mtume swalla salam kamuuliza yule jaria aina Allah, akamthibitishia imani na akamtaka Muawiya amwache huru, a'tiqha fa innaha mu'mina, mwache huru huyu, huyu ni Muislamu. Kwa hiyo kuuliza aina Allah ni swali la kiitikadi, kutaka kumjua nani sunni katika hili, nani sio sunni katika hili. Aina Allah, kwa kuwa watu wa bid'a wanasema Allah yuko kila sehemu. Kwa ni swali ambalo kwamba linakufanya uhukumu juu ya yule unayemuuliza yupo katika mrengo gani, ni sunni au ni jahmi. Hilo ni katika upande wa ilmu. Wa amma minan nahiyati siyasiya, ama katika upande wa kisiasa, mambo ya daula, fakanu mutafarriqina, walikuwa watu wa Najdi wamefarikiana, hawako wamoja. Laisa lahum dawlatun tajma'uhum, hawana dola moja inayowajumuisha. Bal kullu qaryatin laha amirun mustaqillun biha, bali kila kijiji kina amiri wake. Mustaqillun biha, anayejitosheleza na kijiji hicho, istiqlalan, kila kijiji, kullu qarya, hapa pana amiri wetu, pale pana amiri, kijiji kile kina amiri, kijiji kile kina amiri. Hawajumuishwi na daula moja kwamba wakawa wako chini yake. Fal Uyaina, mfano kijiji cha Uyaina, fiha hakimun, kina mtawala wake hakim. Wadir'iyya fiha hakim, na Dir'iyya ina hakim wake, kwa maana mtawala. Wariyadu, na Riyadhi, fiha hakim, ina mtawala wake. Wa kullu qaryatin saghiratin fiha hakim, na kila kijiji kidogo kina mtawala wake. Wa kanat bainahum hurubun wa salbun wa nahbun fima bainahum wa baina alqura walbadiya. Wa kanat bainahum hurub, na kulikuwa na mapigano baina yao, wa salbun wa nahb, na kupora, masala ya kupora, watu wameingia wamevamia, wamechukua mali za watu. Salb na nahab, kuchukua kitu kwa mabavu ndio salb, nahab bimaana wahid. Kwenye Qur'an imekuja wa in yaslub humu dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu. Wa in yaslub, salbu hiyo salb, pora. Kama atakuja nzi akawapora wale masanamu, chochote kilichowekwa kwa ajili ya masanamu hayo, ima ni asali wamewekewa masanamu hao, akaja nzi akapora, kwa maana akaramba akakimbia, salaba, la yastanqidhuhu minhu. Dha'fa at-talib wal matlub. Wa baina al-qura wal badiya, asema walikuwa na mapigano wao kwa wao na kuporeana mali wao kwa wao, bali wa baina al-qura wal badiya, baina ya vijiji na vitongoji, au badia na mashambani huko kwa mabedui, wanaingia wanavamia, wanapora, wanaondoka zao, kama yale waliokuwa wakiyafanya Makuraish katika zama za jahiliya. Kwa hiyo katika upande wa kisiasa walikuwa katika mazingira hayo. Famin nahiyati siyasiya kanat albiladu fi qalaqin wa tafarruqin wa fi tanahurin wa daya'in. Bas katika upande wa kisiasa kanat albiladu fi qalaqin, miji ilikuwa katika qalaqi. Qalaqi ni adamu alistiqrar, haina utulivu. Nahnu fi qalaq, na tupo kwenye mazingira hatuna utulivu, tuko kwenye taharuki. Ndio wote watakuja watu watatupiga mapanga hapa, ndio wote watatuvamia watu watatupora hapa. Qalaq, adamu alistiqrar.
Wa tafarruqin, na mifarakano. Wa fi tanahurin, na mapigano, tanahur, taqatul, takhasum, kuhusumiana. Wa dayaa, anakuwa katika urba lildayaa, yani tupo katika mazingira hatarishi. Hatta anna ahla albaladi alwahid, mpaka hutokea kwamba watu wa mji mmoja yuqatilu ba'dhum ba'dha, wanapigana wao kwa wao, fawda. Asemaje yule mshairi? La yasluhu an-nasu fawda la surata lahum wala surata idha juhaluhum sadu. La yasluhu an-nasu fawda, jambo la watu haliwezi likatengemaa wakiwa watu ni vurugu vurugu mechi, kwamba kuna kikosi fulani watemi wanaingia hapo, wanapiga, wanachukua, wanaondoka, na ule kule wakamvamia yule, kamwashia nyumba yake, hakuna kiongozi. Basi jambo la watu halitengemai mahala hapo. La yasluhu an-nasu fawda la surata lahum, hawana viongozi, haliwezi kutengemaa jambo lao. Wala surata, na wala hakutakuwa na viongozi, idha juhaluhum sadu, pale wajinga wao watakapokuwa ndio viongozi, pia hakuna viongozi. Wala surata idha juhaluhum sadu. Wa fi biladi Najdi ibadatu alquburi wal istighathati bil amwat. Wa fi biladi Najd, na katika miji ya Najdi, ibadatu alquburi, kuna ibada za kuabudiwa makaburi, wal istighathatu bil amwati, na kuwaomba msaada wafu. Haya yalikuwepo Najdi. Faqad kanat indahum quburun lis-sahaba, Najdi yalikuwepo makaburi ya masahaba, kaqabri Zaid ibn al-Khattab, kama lile kaburi la sahaba Zaid ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kakake Umar, wameshea baba na Umar, mama kila mmoja na mama yake, na Zaid alikuwa mkubwa wa Umar radhiyallahu anhu. Alladhi istushhida ma'a jama'atin min as-sahaba, ambaye ameuawa shahidi pamoja na kikosi chengine cha masahaba, waliuawa mashahidi fi harbi Musailimati al-Kadhab, katika yale mapambano wakipambana na Musailima al-Kadhab zama za Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, katika wakati ule wa hurubu ridda, aliposimama kidete Abu Bakar kupigana na walioritadi, Musailima ibn Habib al-Kadhab aliyedai unabii wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na habari yake maarufu, alidai unabii na Mtume yuko hai alayhi salatu wassalam, na akadai kwamba anateremshiwa Qur'an. Ndio mkisikia ile alfilu malfil ni sura ya Musailima aliyoteremshiwa. Ndovu nini ndovu? Wama adraka malfil, watahinati tahna walkhabizati khubza, watahinati tahna walajinati ajna walkhabizati khubza. Na wanawake wanaotengeneza mikate, sura yake hiyo. Wanawake wanaoponda ngano, aya hiyo ya Musailima. Ya dhafda, ewe chura, bintu dhafda'atain au bintu dhafda'atain, mtoto wa vyura viwili. Lal ma'a tukaddirina wala shariba tamna'in, Hutochafua maji wala hutomzuia mnywaji. Manake chafua unapotaka, maji hayachafuki na mnywaji atakunywa. Sura hiyo ya Musailima. كقبر زيد بن الخطاب رضي الله عنه الذي استشهد مع جماعة من الصحابة في حرب مسيلمة الكذاب، في حرب مسيلمة الكذاب. وكانوا يستنجدون بها، na walikuwa watu wa Najdi yastanjiduna biha, wakiomba msaada, yatlubuna an-najd, an-najd kuomba msaada, najda, yastanjiduna yatlubuna an-najda. Wakanu yastanjiduna biha, na walikuwa wakiomba msaada makaburi hayo, kuburu lisahaba. Wayastaghithuna biha, na wanaomba uokozi kupitia hayo makaburi. Wa ala qabri Zaidi qubba, na katika kaburi la Zaid ibn al-Khattabi kumejengewa kubba, limejengewa kubba. Kubba kama jitumbo lile linalokaa juu yake, mithili ya matumbo yanayokaa juu ya baadhi ya misikiti, kubba. Wakanu yatuna ilaiha min ba'id, na walikuwa wanayajia makaburi hayo kutoka mbali kabisa, kwa maana wanayakusudia kabisa. Wa hiya mashhuratun indahum, na haya makaburi yalikuwa yameshuhurika kwa wao. Kaburi la Zaid kwenye kaburi la Qubba kwenye kaburi la Zaid bin Khattab radhiallahu anhu alilivunja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, amelivunja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Baadhi ya masufi wanalielezea hili tukio wanapomzungumzia vibaya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kwamba angalia katika makosa yake amekwenda kulivunja kubba kwenye kaburi la sahaba Zaid ibn al-Khattab, kaannahu yuridu al-intiqama li salafihi, kafanya vile Muhammad bin Abdul Wahhab kana kwamba amekwenda kulipiza kisasi kwa watangu wake waliotangulia, wazazi wake wa mwanzo, Musailima al-Kadhab. Eti amevunja kubba kwenye kaburi la Zaid. Masufi wanasema amefanya yale kwa lengo la kumlipizia kisasi nani? Musailimatul Kadhab. Yani kana kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni kundi na mtiririko wa Musailimatul Kadhab alladhi da'a an-nubuwa, aliyedai unabii. Faqabalahu jaishu almuslimin, akakabiliwa na jeshi la Waislamu zama za Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Walau istata'a alwahabiyuna, na lau wangeliweza mawahabi, lahadamu qabra rasulillah, bas pia wangelivunja kuba kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahum yakrahunahu, kwa sababu mawahabi wanamchukia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo kasumba iliyojengwa kwa masufi dhidi ya ahlu sunna. Angalia Muhammad bin Abdul Wahhab kazi anayoifanya, alafu atokee mtu aseme kavunja huyu kuba kwenye kaburi la Zaidi, lengo lake ana uchungu juu ya aliyofanywa Musailimatul Kadhab. Kwa hiyo amelivunja kaburi kuba kwenye kaburi la Zaid intiqaman, kwa kulipiza kisasi. Haya ndio wanayosema masufi. Tuliwahi kuzungumza siku moja hapa, shekhe mmoja alisimama kwenye hadhara ya Maulidi, anasema mawahabi, Mtume kawakosea nini? Kwa nini mna uchungu na ugomvi na Mtume Muhammad, hamtaki aswaliwe? Amewakosea nini mtume wa watu? Tuambieni hilo kosa ambalo amewakosea, tumuombee radhi. Maneno anayozungumza shekhe mmoja kwenye hadhara ya Maulid. Kwa hiyo ukisikia maneno haya na haya tunayosoma vitabuni kwamba anasema huyo sufi, lau wangeliweza mawahabi kuvunja kaburi la Mtume sallallahu, pia wangefanya hivyo. Kwa nini? Wanamchukia. Kasumba sio kasumba? Kasumba. Wishaya, maneno ya uongo.
Thibitisha chuki ya Ahlus Sunna kwa Bwana Mtume Muhammad sallam. Wanamchukia kwenye lipi? Kwenye kufuga ndevu zake? Wanamchukia kwenye lipi? Kwenye kuvaa nisfu saki yake? Wanamchukia kwenye lipi? Kwenye kuhimizana masala ya kitauhidi na kuipiga vita shirki ambao ndio ulikuwa uhai na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wanamchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hili lipo wallahi alazim. Ukhti mmoja Allah mhifadhi, salafia, ametoka kwenye mikono ya masufi waliobobea kwenye usufi. Yani nimekumbuka hapa nukta, baba yake akija kumtembelea nyumbani kwake, yani babake huyu dada, hali kile chakula mpaka yule dada awaite watoto wake wale mbele ya babu yao, alafu babu sasa ndipo ataanza kula kile chakula kwa kuitakidi kwamba hakina sumu. Kwa nini anaitakidi kwamba mawahabi wana chuki sana na masufi, kiasi kwamba yule binti yake anaweza akamuua kwa kuwa babake ni sufi na yeye ni wahabi, na anamwambia kabisa, nyinyi mawahabi mnaweza mkatuua sisi. Mzazi amwambia binti yake, wallahi alazim. Kwa hiyo hata sema akinidai maji ya kunywa, ukimpelekea haanzi kuyanywa yule mzee yale maji mpaka nianze mimi mbele yake. Baba anaangalia, baba tazama, nimeanywa eh? Haya, kunywa baba, ndipo atakunywa. Si mnaelewa? Maana wamebebeshwa, sijui nani anayewabebesha mambo haya, nani huyo? Kwani hamjawahi kuona msikiti umeandikwa kwamba haturuhusu wahabi kuswalisha hapa, haturuhusu wahabi kutoa kalima hapa, haturuhusu wahabi kuswali kwenye msikiti huu? Hamjaona msikiti huu umeandikwa hapa Dar es Salaam, haturuhusu kuswali mawahabi hapa? Nani ashaona msikiti au ameusikia? Abu Imran, kusikia? Hujasikia? Mbona majibu kwa haraka hivyo Abu Imran? Au una yakini? Kwa sababu una yakini. Ahsan. Wanatoa fatwa, wanasema inna qatla 70 wahabiyan afdalu min qatli shuyu'i, kuwaua mawahabi 70 ni bora kuliko kumuua mkomunisti mmoja. Mawahabi 70 bora. Chuki hizo na ziko nyingi ambazo kama wanazizungumza. Mpaka hapa katikati akasikika mmoja wao akiwaambia wenzake kwamba wale tunaowaita mawahabi wale ni wenzetu kuliko hawa tunaowakurubisha kwenye hadhara zetu za maulidi, wakatuletea michele, wakatuletea mafuta. Hawa ni wabaya zaidi hawa kuliko mawahabi. Wale mawahabi ni bora mara 1000. Sufi mmoja alisikika kule Tanga kwenye hadhara ya maulidi. Manake kumbe walikuwa wanachukulia kivingine kabisa. Mwingine akijua kwamba wewe ni wahabi na ameswali nyuma yako, atairudia ile swala baadaye. Ona swala nyuma ya wahabi haiswi. Bali mwingine amenyimwa mke kwa sababu ya wahabi. Na kijana muhabi yule, hapa kwangu hapana. Mwambieni bana aje achukue hela yake, aje achukue mahari yake. Jamani mzee kuna nini? Basi binti anasoma. Ameanza kusoma sasa hivi. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, wa indahum ashjarun wa nakhilun, na wana miti, wa indahum ashjar wa nakhilun, na mitende, ya'taqiduna fiha, ambayo wanaitakidia, yani wanaitikadi juu yake hiyo miti na hiyo mitende. Kuna itikadi imejengeka kwa wao kunako miti hiyo. Wayatabarakuna biha, bali hutafuta baraka, hutabaruku kupitia miti hiyo. Bal kanat indahum an-nihalu al-batilatu, bali walikuwa na itikadi batili. An-nihal, wingi wa neno nihla. Nihla maana yake ni madhhab au aqida au dini.
Bal kanat indahum an-nihal al-batila mithlu as-sufiyya, mfano wa madhhab ya kisufi au dini ya kisufi au aqida ya kisufi, kwa kuwa nihla maana yake ni madhhab au aqida au dini. Wa wahdatul wujudi, wahdatul wujudi, itikadi hii wahdatul wujudi ni itikadi ya kuitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala yeye na at-tabia haqiqatun wahida, kwamba unavyoviona vyote ni Allah, unavyoviona vyote hivyo ni Allah. Itikadi hii ya kina Ibn Arabi Munakkar, Ibn Arabi, itikadi ya kina Ibn Arabi na Ibn al-Farid Qadad Ibn al-Farid na kina Ibn Sab'in, Ibn Sab'in na At-Tulmusani na wengineo ambao waliathirika na falsafa za kina al-Aflatuniya, al-falsafa al-Aflatuniya, Aflatuni. Kuitakidi kwamba unachokiona ni Allah, unachokiona ndio Allah, Allah yuko ndani yake. Hululiya, ittihadiyya, wahdatul wujud, Allah yuko ndani yake. Mfano Ibn Arabi ana beti yake anasema al-abdu rabbu war-rabbu abdu, al-abdu rabbun, al-abdu rabbun war-rabbu abdun, ya laita shi'ri man al-mukallifu, in qultu abd fadhaka mayitu wa in qultu rabb fa anna yukallifu. Maana yake al-abdu rabbun, mja, wewe ni abd, mja. Anasema wewe ndiye Mola. Al-abdu rabbun war-rabbu abdun, mja ndiye Mola na Mola ndiye mja. Ya laita shi'ri manil mukallifu, ya laiti ningelikuwa najua nani atamkalifisha mwenzake. Kumkalifisha kwa maana kumpa takalifu za kisheria, swali swala tano, nenda kahiji, funga mwezi wa Ramadhani. Anasema ya laita shi'ri manil mukallifu, ya laiti ningelikuwa najua nani sasa atamkalifisha mwenzake. Kwa nini? Kwa kuwa ala abdu rabbu na arabbu ni abdu. In qultu abdu, nikisema atakayemkalifisha mwenzake kwa takalifu za kisheria ni mja, fadhaka mayitu, huyu mja hutokea akafariki. Sasa kama kamkalifisha mwenzake takalifu za kisheria alafu akafariki, atakayeswaliwa nani sasa? Hayupo wala atakayeswaliwa, kafa. Atakayehijiwa yuko wapi? Kafa. In qultu abd fadhaka mayitun, nikisema ni mja, mja mbona ni mayiti? Wa in qultu rabb, nikisema mukallif ni rabb, fa anna yukallifu, atakalifishaje wakati yeye ndiyo yeye huyu? Yani huyu Mola ndiye mja. Ndio yale maneno yao mengine wakisema subhani subhani, nimetakasika nimetakasika, ma a'dhama sha'ni, shani yangu kubwa iliyoje mimi. Badala ya kusema subhanallah, subhani subhani, ma a'dhama sha'ni. Ibn Arabi akivaa joho lake anasema ma fil jubbati illa Allah, kwenye hili joho hakuna zaidi ya Allah. Kama vile mtabangi aropokwa tu. Hawa kina Ibn Arabi, kina Ibn al-Farid, Ibn Sab'in na wengineo. Hawa ni watu wa wahdatul wujudi. Na wana maneno mengine mfano wama Allahu wama al-kalbu, asema wama al-kalbu wal khinziru illa ilahuna, Hakuwa mbwa na nguruwe isipokuwa huyu ndiye Mungu wetu. Mbwa na nguruwe, kwa kuwa huyu ni abd, ni mja huyu wa Allah, kwa hiyo Allah yuko ndani yake, huyu ni Mungu wetu huyu. Wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, hakuwa mbwa na nguruwe ila ndiyo Mungu wetu. Wamallahu, na wala hakuwa Allah illa rahibun fi kanisatin, isipokuwa ni yule padire aliyepo kanisani. Padre aliyepo kanisani, huyo ndiye Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah yuko ndani yake. Wahdatul wujud. Tunaelewana vizuri hapo? Haya yalikuwepo. Anasema bal kanat indahum an-nihalu al-batila mithlu as-sufiyya wa wahdatul wujudi fi ar-Riyadh wal Kharj. Na Kharj sasa hivi ni mkoa ambao unakaa upande wa kaskazini mashariki ya mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh. Kharj mkoa muhafadha ambao upo upande wa kusini mashariki, kusini mashariki. Hakadha kanat halatuhum ad-diniyah, hivi ndivyo ilivyokuwa hali yao ya kidini. Wal ulamau sakitun, na wanawazuoni wamenyamaza kimya. An hadha alwad', juu ya kuizungumzia hii hali. Na bila shaka ni msiba kama tulivyoona, msiba wa wanawazuoni hawa walionyamazia batil, na ndani yake kuna fasad, kufisidika kwa mambo kwa kunyamaza kwa wanawazuoni. Ndivyo alivyosema Imam Shafi'i rahimahullah, fasadun kabirun fil alami alimun mutahatiku, uharibifu mkubwa ulimwenguni hutokamana na mwanawazuoni aliyechupa mipaka ya Allah tabaraka wa taala, ima katika kubweteka kuizungumzia dini au kuzidi katika kutokomea katika batil na dhalal, mutahattik. Wa akbaru minhu jahilun mutanassik. Bal inna ba'd al-ulama'i, bali wako baadhi ya wanawazuoni, yushajiuna ala hadhihi al-khurafati, wanashajiisha mambo haya ya kikhurafi, wayuayidunaha, na wanayaunga mkono. Hadhihi a'zam, msiba huu ni mkubwa zaidi. Wale wamenyamaza kimya hawakatazi, hawa wengine wanashajiisha kunako ubaya. Falamma raa rahimahullah, alipoona Sheikh Muhammad rahimahullah hala almuslimin, hali hii ya Waislamu, taharraka lid'awati ila Allah, ndipo pale sasa alipoamka kwa lengo la kutaka kuwalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala. Waqama yad'u ila Allah, na akasimama analingania kwa Allah. Wayudarrisu tauhida, huku akiwa anasomesha tauhid. Wayunkiru hadhihi shirkiyat, na akiyapinga mambo haya ya shirki, wal khurafat, na mambo haya ya kikhurafi. Wayuqarriru manhaja salafi salih, akiwa anaipitisha manhaji ya wema waliotangulia. Fatakawana indahu talamidhun min ad-dir'iyya, fatakawana ay tashakkala, wakajijenga kwake yeye wanafunzi min ad-dir'iyya, kutoka katika mji huu wa ad-Dir'iyya, wal Uyayna, kadhalika kutoka katika mji wa Uyayna, mimman arada Allahu lahu al-khaira, miongoni mwa wale ambao Allah aliwatakia khairi. Ay yuridillahu bihi khairan yufaqihuhum fi din, hawa walitakiwa khairi na Allah tabaraka wa taala.